Kwa mazingira ya sasa ni muhimu sana. Hii ni kwa sababu gani? Mtoto mleavyo na akuavyo ndivyo mahitaji yake yanavyoongezeka. Kwa kama tulikuwa na katiba ambayo ilikuwa nzuri sana kwa kipindi kile, hatuwezi kusema mpaka leo ni nzuri, ni nzuri, lakini tumeongezeka, jamii imeongezeka, kumekuwa na masuala ya kiufundi, teknolojia imekuwa, kwa lazima na mahitaji ya katiba yaongezeke. Sasa hatutakiwi kuiwekea viraka, lazima tuwe na katiba ambayo inaendana na mazingira halisi ya sasa. Kama mahala wananchi waliamua kutoa maoni nchi nzima, wakasema tunahitaji katiba mpya. Tulikwama. Tulikwama ni kwa sababu ilifika mahala ile tume iliyoundwa kihalali ikatumia gharama kubwa za wananchi, ikatoa mapendekezo yake. Yakafika mbele ya meza ya Mheshimiwa Samuel Sitta kipindi kile. Ilikuwa aendelee kujadili yale tu yaliyotokana na tume ya Warioba, lakini kitendo cha kuongeza mengine nje ya ile kilionekana si sawa. Hiki kitendo kilionekana kinakwenda kuharibu maslahi ya baadhi ambao walikuwa wananufaika na yale ambayo hayako ndani ya ile tume ya Warioba. Kwa hiyo watu wengi hawakupendezewa, wakaamua kuchukua maoni mengine nje ya pale. Sasa watu wengi kwa aggrieved, hawakupenda, wakaona la, kwa nini turuhusu tena kama ile tume ilikuwa halali, rais aliunda, kwa nini leo tena tuchukue maoni mengine? Ndio maana mliona watu waliamua kususia. Kwa hiyo hali hii ikaleta mkwamo, na huu mkwamo si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya walioona kwamba tunakwenda kunyang'anywa mkate, sasa hatutakuwa nao, waliamua kuzuia. Hiki kitu kinafanya Watanzania wanaoelewa kwamba kuna nini nyuma ya pazia. Kwa nini wasiruhusu tume huru? Kwa nini kusiwe na katiba mpya? Inawezekana kuna namna mtu anufaika hapa. Kwa hiyo tukitaka usawa na tukitaka mambo yasiyo ya vurugu vurugu, tunataka amani. Mimi naomba sana, na ni maoni yangu, ningependa sana Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya tano, ni rais wa sita, si awamu ya sita kama wengine wanavyodai. Mimi naamini ni rais wa sita katika awamu ya tano. Aruhusu hivi vitu, kuwe na katiba mpya, kuwe na mjadala uendelee, uishie pale ambapo maoni ya Jaji Warioba ilipokuwa imefikia. Alafu kusiwe na mapendekezo au kusiwe na namna ya kuwaweka watu madarakani wakereketwa wa vyama. Hawa wanafanya kuvunjika kwa haki za binadamu kwa sababu wanafanya vitu kwa maslahi ya vyama vyao. Kwa hiyo katika ngazi muhimu kama polisi, TAKUKURU, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na sehemu nyingine kama serikali za mitaa, kunatakiwa kuwe na watu ambao kwanza ni weledi wa kazi, wanazifahamu kazi, wanafahamu taratibu, wanafahamu sheria na kanuni za nchi, wanaifahamu katiba. Vinginevyo tutaendelea kusikia manunguniko kila wakati, tutajiona tunaishi kama tuko uhamishoni badala ya nchi yetu. Ndio maana kunatungwa kanuni za kuzuia baadhi ya watu wasisemeseme. Hivi vitu si vizuri, rais angalie, lazima aweke usawa katika haya mambo, watu waache kulalamika, ili tuende tuone kwamba hivi vitu vinakwenda sawa sawa. Alafu mwisho, ningependa Watanzania wenzangu kuwaasa, tusiwe watu wa kunung'unika, tusome. Tusome pia katiba, tuzijue hizi katiba. Ukijua haki yako na sheria, nadhani kunyanyaswa kwa si rahisi sana. Lakini kwa sababu hatusomi, kila kitu ni abe, tunakuwa watu wa kukubali kila kitu. Ndio maana tutaendelea kunyanyasika, tunalalamika, tunalalamika kwa sababu sisi wavivu hatujui haki zetu. Ni